Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika pilau ya viungo vizima vizima tamu sana. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana gusa neno subscribe hapo chini. Kwa mahitaji tutahitaji njegere ambazo ni nusu kikombe nimezigandisha, carrot nusu pamoja na pilipili ndefu. Vile vile tutahitaji vikombe viwili vya mchele ambao nimetumia ni kama approximately kama nusu kilo, vitunguu viwili vya size na viungo vizima vizima vya uzile, hiliki, kitunguu saumu na tangawizi, bay leaf pamoja na mdalasini, na nimetumia vizima vizima. Na utahitaji pia viazi takriban viwili au vitatu vidogodogo kama hivyo, supu ya nyama na nyama yenyewe ambayo tayari utakuwa ulishaichemsha. Kwa kuanza utaweka mafuta jikoni na yakishapata moto utaweka vitunguu. Hakikisha kwamba unachanganya vizuri, na hapa vitunguu vyako utavikaanga kwa moto wa wastani. Usikaange na moto mkali kwa sababu hapa hatutaki vitunguu viwe na rangi ya brown, tunataka tu vilainike kwanza. Na vikishalainika kama hivyo, weka kitunguu saumu na tangawizi na uchanganye vizuri. Na hapa kwenye vitunguu saumu na tangawizi mimi nilivikatakata, lakini kama utakuwa na kinu unaweza ukatwanga. Na baada ya hapo utaweka nyama, na kama mnavyoona tumeweka nyama, lakini vitunguu bado havijabadilika rangi. Kwa hiyo hapa kwenye hii pilau tuta achieve rangi ambayo ni nzuri sana ya kwenye pilau, yani ambayo sio kali sana. Na pia utaweka viazi baada ya kuchanganya hapo na viungo vyako vizima vizima vyote kama mnavyoona. Utaendelea kuchanganya na sasa utaona vitunguu vimeiva kabisa na nyama pia imeanza kujirosti vizuri. Safisha mchele wako na uweke vizuri, ukaange kwa takriban dakika 2 mpaka 3 na upunguze moto. Uwe ni lower medium, yani wa size ya kati lakini mdogo. Baada ya hapo utaweka carrot ambazo umezikatakata pamoja na mchuzi wako wa nyama ule ambao ndio tutapikia supu ya nyama, na usipikie maji. Ukipikia maji ladha itakuwa tofauti na ambao unapikia mchuzi wa nyama. Na baada ya hapo funika vizuri na uache mpaka uone pilau lako limekaukia, na hapa usigeuze kabisa mchele wako mpaka uone umeiva kabisa. Baada ya hapo weka carrot pamoja na pilipili ndefu hizi, funika vizuri na usubirie mpaka njegere zako ziive kwa mvuke. Yaani hapo utakuwa kama vile unapalia, unaweka moto mdogo sana wa size ya chini kabisa. Utaendelea kupika na baada ya hapo kama mnavyoona tayari pilau letu liko tayari. Changanya vizuri ili njegere changanyike vizuri na wali, na utachanganya vizuri, yani uhakikishe kwamba vyote vinachanganyika. Na kama mnavyoona pilau letu halijashika chini kwa sababu tulikuwa tuna balance moto vizuri, na rangi yake mashallah ni nzuri, na pia taste ya hii pilau nimeipenda sana, ni tamu sana sana. Asanteni sana kwa support. Kama utapenda recipe hii tafadhali jaribu na unitumie mrejesho Instagram @fooddiariestz. Asanteni sana, tukutane tena kwenye video inayofuata. Bye.